Joti, tunaona umependeza kweli kweli, hongera. Nani kasababisha hii?
Ah, mimi mwenyewe.
Sio mama watoto?
Hata ningekuja uchi hapa mimi mwenyewe ndo nimesababisha.
Au sio? Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wana support industry kwa namna moja ama nyingine, whether kwa ushauri au kwa kutokea kwenye video ya msanii yoyote. Natamani kujua ni kitu gani ambacho unahisi kitaenda kukufurahisha huko ndani.
Mimi nafikiri kitakachonifurahisha zaidi ni maamuzi ya majaji, kwa sababu naamini wao ndio waamuzi wa mwisho, kwa sababu kwa utaratibu wao wanasema kwamba kuna asilimia 40 ya wachaguaji na asilimia 60 ya wao wenyewe. Kwa hiyo naamini watakachoenda kukichagua wao au walichokichagua wao ni bora zaidi. Kwa hiyo ni kupokea na kukubaliana.
Wewe ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanatazamwa zaidi na wachekeshaji wengi. Kila mtu ukimuuliza anakuambia Joti ni king wa comedy kibongo bongo. Hii inakukata au unaona nizidi kupambana ili nisiwaangushe?
Haini kati, kwa sababu ninaamini hao ambao wanatambua nini nafanya, nafikiri asilimia kubwa ni ukiacha vijana wenzangu, lakini pia ni wadogo wengi ni wadogo zangu. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa nimetangulia kwa baadhi ya kitu. Kwa hiyo wengi wananitazama, lakini wengi ambao pia nimefanya nao kazi na hata ambao sikufanya nao kazi, lakini niko nao katika industry wanatambua nini ninachofanya. Kwa hiyo inanipa nguvu, lakini naona bado naendelea kufanya vizuri zaidi.
Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wanaibua vipaji vipya. Tuliona kuna kipindi ulikuwa na mtu akatoka kwako lakini akarudi pia. Maneno yanasemwa mengi lakini wewe huwa ujibu. Kuna siri yoyote hapo katikati kwamba Joti anasemwa sana, mara alipi watu, mara hivi, lakini wewe huwa ujibu. Ikitokea nafasi ya kufanya nao kazi tena unafanya nao. Siri kubwa ya Joti ni nini?
Hapana, ni hiyo naozungumza wewe, lakini sijajua ni exact kama nilenga mimi wala, lakini wanasemaga ukubwa ni jalala. Unajua ukiwa mkubwa jalala lazima ukutane na jambo lolote lile. Na hata mimi pia najifunza ninapokutana na mtu mpya. Kwa hiyo ukifanya naye kazi, unachokutana nacho ndio changamoto. Kwa sababu hata mimi ambacho nakuwa nakipanga juu yangu mimi kwa huyo mtu ambaye nafanya naye kazi, na yeye pia anakutana na hiyo changamoto ambayo kuitegemea. Kwa hiyo kila mtu anakuwa kwa namna yake, nakuwa kwa ukuaji wangu na kutanuka kwangu, lakini sikuwa na wazo hata siku moja kwamba ningeweza kuwa na hiyo uwezo wa kusema kwamba naweza nikapush wenzangu waende, kwa sababu sikuwa na hiyo ndoto. Kwa wakati unavyozidi kukua, unajiona kabisa una kila sababu ya kusupport wenzako. Kwa hiyo kwenye kusupport taasisi nyingi, radio nyingi, media nyingi zinakutana na changamoto. So mimi tu unaweza ukaja ukategemea upate mshahara kiasi kadhaa, lakini aliyepanga anaamua kukupe kile ambacho unaona kinastahili kwako. Yeah.
Lakini pia tunaona wachekeshaji wengi sasa hivi wanahamia kwenye utangazaji. Halijawahi kukukuta dili kama hili kwamba Joti tunakuhitaji uje utangaze kwetu, au wewe mwenyewe upendi kufanya hivyo?
Lishanikuta, lakini nina deni kubwa na hichi ninachokifanya. Yani bado, yani hichi ninachokifanya ni deni kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuacha huku nikasema kwamba nije sehemu nyingine. Of course unaweza ukajigawa, lakini sikutaka kuwa, wanasemaga sitaki kuvuruga mtu kwamba inaonekana mimi uvuguvugu au baridi. Mimi kama baridi baridi au kama moto moto. Yani mimi huku niko na kodi nako kwanza.
Joti, pia wewe ni mtu ambaye unacheza karakta nyingi sana kwenye uigizaji wako. Unacheza kama mwanamke, unacheza kama mtoto, unacheza kama baba, unacheza karakta zote. Nimekutana na hii mambo ya watu wanasema waigizaji wanaovaa kike wakati wao ni wanaume wengi wanahusishwa na mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kusikia hizo story kukuhusu wewe. Unahisi ni nini hasa wadogo zako wanakosea mpaka wakianza kuvaa uhusika wa kike wanaanza kuhusishwa na hizo tabia chafu za kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Kwanza kuna vitu kama viwili. Kwanza watu wanashindwa kutofautisha sanaa na maisha mengine. Yaani mimi ni msanii na ninapokuwa kwenye sanaa naonekanaje, na ninapokuwa kwenye maisha ya kawaida naonekanaje. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi naongelea, tunaiongelea sanaa au tunamuongelea Joti, lakini mimi hapa nazungumza kama Lucas. Kwa hiyo ukinikuta kwenye maisha ya kawaida, sidhani kama unategemea kumkuta yule unayemjua. Kama unaweza kumkuta Kiboga hapa, unaweza kumkuta Nishai, unaweza kumkuta Babu Andunje na whatever, hizo characters sio mimi. Kwa hiyo kuna watu wanatofautisha. Alafu kingine kuna vijana wanaweza kusema wana haraka tu ya baadhi ya wana haraka na maisha. Wanapenda njia shortcut. Kwa hiyo anaamini kwamba nikifanya hiki kwa upande wa pili nitaenda kufanya kitu kingine cha ziada. So yawezekana, lakini ukienda pale Bagamoyo kuna chuo cha sanaa kinaitwa Tasuba. Wale ukiwauliza swali, mimi siwezi kukwambia. Fika pale waambie nini maana ya sanaa. Watakwambia sanaa ni nini. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa tu anatoka ana interest zake tu binafsi, Anaona kwamba engo hii ndio inasababisha kuzalisha vishawishi kwa watu kuwa kwenye jinsi moja. No. Mtu asichanganye sanaa sawa na vitu vingine tofauti. Yaani hizo ni vitu vya mtu mwenyewe binafsi anaamua kufanya. Lakini mbona kama sanaa, mbona sikuanza mimi kufanya hiki ninachokifanya, sikuanza mimi. Kuna malegend walitangulia wengi tu na kuna na wengine wametangulia mbele haki ambao sisi tulikuwa tunawatazama tukiwa wadogo na wamefanya hivi tunachokifanya sisi. Lakini je, unataka kuniambia kwa nini imekuwa hivi kwetu? Kwa nini imekuwa kwenye hiyo engo watu wazungumzie sisi? So ni maisha ya mtu na tabia ya mtu. Na kama mtu una haraka na maisha, utakutana na vitu ambavyo tofauti. Huwezi kutoka ngazi moja kwenda ngazi ya 10. Lazima utoke na ngazi moja upande. Na ukifanikiwa kutoka ngazi moja kwenda ngazi ya 10, my dear, kuna siku utarudi tu utahesabu upya. Yaani utaanza moja tu. Yaani hiyo lazima. Yes.
Lakini pia kuna siku yoyote ambayo umewahi kufikiria au kutamani the comedy rudi, the comedy, kwamba wewe Masanja, Mpoki, Joti, Vengu na wengine wengine, ushawahi kutamani the comedy irudi?
Yeah, tunatamani, lakini najua mimi kitu ambacho naaminigi, kila kitu kina time. Yaani mimi naamini binafsi kila kitu kina time. Kama ilikuwa kuna time kulikuwepo na the original comedy au the comedy, basi kuna time ya kwamba dunia inako kwenda na watu wanatakiwa waende hivyo. Kwa sababu shida iliyokuwepo ni kwamba usipoenda na dunia inavyotaka, trust me, utaachwa. Unaona eh? Kwa hiyo unaangalia nguvu iliyokuwepo mwanzo na sasa hivi ikoje. Kwa hiyo ikifikia time tukaona sasa bana tumefika labda miaka 50 huko, hatuna meno, tuna ufizi kata mbalaleki. Tunasema sasa tunaweza tukafanya, tunafanya. Na dunia itatukuta kwenye mazingira hayo ambayo unahitaji kufanya. Yeah. Kwa hiyo natamani na itakuwa, naamini.
Yote tumezungumzia the comedy na the original comedy, lakini ukiangalia watu ambao walikuwa wanafanya nao kipindi hicho kwa maana ya comedy, wengi ukiangalia sasa hivi kama hawafanyi sana, tofauti tunaona tu vijana ambao wanakuja sasa hivi, lakini ma legend ambao walikuwa wanafanya nao wengi hatuwaoni. Unadhani kwa nini wewe ume maintain na wenzako tunaona kama wanalegalega sana huko, hako sana huko?
Ndio inayozungumza kwamba unaendana na kutokana na dunia inataka nini. Na time ikishafika kuna baadhi ya vitu huwezi kusema unaamua mwenyewe. Time ikifika kuna vitu tu viwili katika hii dunia. Kuna time na umri. Kuna muda umri wako unakuambia kabisa hichi kitu ambacho nilikuwa nakifanya miaka 10 iliyopita huwezi kufanya kwa sasa hivi kwa sababu ya umri wako unasema hivi. Na muda ukishafika, time ikishafika, kuna vitu haviwezi kurudi nyuma katika maisha. Yaani hata uwe nani, kuna mitume ilipita, muda umepita, imeenda. Ndio kwa hiyo time ukifika unaona kabisa kwamba hichi kitu siwezi. Umri umefika unaona hichi kitu siwezi. Kwa hiyo ndio maana kila kitu kinaenda na time. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilifocus, niliamini kwamba wacha niende nacho kwa sababu nina kila sababu ya kuendelea kwa hiki ambacho nakifanya sasa hivi. Yeah.
Sasa hivi unafanya kazi mwenyewe na tayari ulishawahi kufanya kazi kama kundi. Unakuwa comfortable kufanya kazi mwenyewe au kufanya kazi na kundi?
Nasubutu kusema nimekuwa kwa sababu before ilikuwa tuko na kundi, lakini nimekuwa mwenyewe kwa maana na kupata changamoto mbili tatu, lakini nilikuwa natamani siku moja niwe mimi na kuruhusu watu wengine wapya waje katika tasnia hii, watu wawajue, kwa sababu ukiwa kama chombo au ukiwa kama ngazi, naamini kuna watu watatakiwa kupita. Kwa hiyo ukijitengeneza mazingira kwamba Mungu nahitaji siku moja na mimi niwe mimi, kwa maana kuna watu pia wanahitaji kuvuka kwa kupitia mimi. Na ni kweli umeona watu wengi, wasanii wengi ambao walikuwa na ndoto hata ya kufanya kazi tu na mimi, walikuwa natamani. Wamefanya kazi na mimi na wamesogea kwa kiasi kile ambacho wenyewe wao wanaona. Yeah.
Lakini pia watu wanasemaga kwamba ukioa watu hawa wote wanasema kwamba ukioa kuna baadhi ya nguvu inapungua kwenye kazi zako au unapoteza mashabiki.
Na watu gani?
Pengine kuna mtu huko alikuwa anakushabikia, najua siku moja labda nitakuja kumpata Joti kama mume wangu. Akisikia umeoa labda anapunguza makali ya kukushabikia. Vipi, kuna tofauti yoyote ambayo umeiona tangu umeoa na kabla hujaoa?
Tofauti ipo kubwa, lakini naona kwenye kazi yangu na ubora zaidi. Na ndio maana umenikuta sasa hivi nafanya mwenyewe na nafanya na watu wapya au ninaokutana nao na kwenye ubora mzuri, kwa sababu mtu akisema kwamba nilikuwa natamani siku moja niwe na fulani na nikasikia ameoa, mimi hanisaidii kwa sababu mimi naenda na maisha yanayokwenda. Yeah, sidhani kama hiyo inaweza ikapunguza. Mimi naamini inakuwa inakufanya uwe smart zaidi na unakuwa nini vitu vya kufocus, unajua unatengewa time ya kutoka, kurudi, kazi zako unafanya kwa wakati gani. Sometimes ukiwa bachelor kuna changamoto unakutana nazo, hata time ya kurudi unaweza kujipangia mwenyewe. Lakini ukifikiria kwamba nina familia, najua hata kama nitachelewa, najua kabisa nina familia nyumbani. Kuna kitu tu automatically kichwani kitagonga, dabu najua yeah. Yeah.
Okay, ni karakta ipi unakuwa comfortable sana kuicheza kwenye karakta zako?
Yoyote, yoyote, yoyote.
Hakuna yeyote ambayo inakusumbua?
Yoyote hamna inayonisumbua. Zaidi tu unaweza ukaitwa jina la lolote lile, lakini nasema kwa sababu ndo sanaa. Kwa sababu unaweza ukawa ni msanii alafu ukavaa uhusika vilivyo, alafu mtu akakuona barabarani akakuita jina lile ambalo wewe ashazoea kukuita.
Ushaitwa kiboga?
Hivyo vingi tu, kiboga, sababu, andunje, yote. Na unaona ni fresh, unajua tayari ujumbe ushafika, tayari kitu kiko. Yeah. Sometimes hapana, siwezi kukupa, nalipwa.
Natamani utupe kionjo kidogo tu.
Hapana. Haya maelezo nilikupa yanatosha sana. Tatafuna maiki.
Asante kwa muda wako.
Yeah.